As you know, hii ni Funguka na Mimi TV. Hatuoni haya kufunguka na wewe panapohitajika kufunguka. Hizi ni ishara sita za kumtambua mwanamke ambaye hajawahi shiriki mapenzi, yaani msichana bikira. Isikiliza ishara ya nne, pengine ni kwashakoo. Kama hujatazama video hii namna ya kuitoa bikira ya mwanamke, basi baada ya video hii kuisha, nenda sasa kapitia channel yetu utazame video hiyo. Na imani kwa dunia sasa ni ngumu sana kukutana na kiumbe ambacho bado akija bikira kabla ya umri wa miaka 25. Wengi 16 hadi 18 tayari wameshajua namna ya kunyanduana. Kila aina ya style kitandani wanazijua na kila location wanazitambua. Sio vichakani, sio majumba chakavu, sio guest house, sio darasani, sio chooni ama bafuni, sio sebuleni, sio baharini ama swimming pool. Yaani popote kambi vijana na mabinti wameshatusua. Mungu tunusuru walai. Acha mimi nifunguke na wewe ishara hizi sita, na ifuatayo ni ishara namba 1. Ishara namba 1. Tabia. Kwanza hapo kwenye tabia, unaweza kumtambua msichana huyu bado ni bikira kwa kumchunguza baadhi ya vitabia. Wengi wao wanakuwa ni watu wenye imani ya dini, walokole. Kuseksi ni dhambi, hivyo hapendelei stori hizo. Pia anakwepa suala la seksi kila mara, na kama anakupenda basi atakudanganya kuwa msubiri mpaka muoane, mfunge ndoa. Yani sometimes sio kukudanganya, anakuambia tu ukweli, tusubiri mpaka tufunge ndoa. Wanaume tu ndo mnakuaga ving'ang'anizi, mnataka mzindue, mnahofu kwamba pengine anaweza akatokeza mshikaji akamege ile kitu. Wewe ni noma. Sawa. Namba 2 ni utoto mwingi. Ndio hapo kwenye tabia kuna swala la kuwa na tabia za kitoto sana. Utazigundua tu endapo ukiwa naye karibu na zile mada mtakavyokuwa mnaongea, ukiwa naye hata kwenye mazungumzo yenu utanotice baadhi ya maneno atakayokuwa anazungumza, na kuna muda ujichekesha sana hata vitu visivyochekesha. Namba 3, mtazamo wa uoga na mwenye hofu. Anaogopa sana unapoanza kuushika mwili wake. Exactly, anaelewa nini kinachofuata, what's next. Wengi wao wana mtazamo wa kuogopa sana kukamata mimba ama ukimwi. Wanakuwa waoga sana kuliko hata yule ambaye tayari kashafanya. Kingine, kama ulianza kumuingiziaga, yani kumuingizaga ukuni wako dudu yako, atakuwa anaogopa sana, kwani wengi wenu hamjui kuitoa bikira ya mwanamke. Hivyo mjikuta mnaishia kuwaumiza sana kiasi cha kumfanya asitamani kufanya tendo hilo. Ndio maana sisi Funguka na Mimi TV tulikuandalia video ya jinsi ya kuiondoa bikira ya mwanamke pasipo kumuumiza, ukamfanya asikusahau milele, akukumbuki kila mara, aseme wewe ndio uliomfanya awe mtu mzima. Yes, tumeshafunguka na wewe. Si unajua Funguka na Mimi TV hatuna dogo, na mimi ni Mr. Funguka. Sinaga kukuepesha kuepesha, sipindishi na kupeleka straight. Bwana, tafuta sasa hiyo video namna ya kuitoa bikira ya mwanamke. Utakuja kunishukuru baadaye wewe. Haswa nyie wenye madude marefu, tuongelee nyie hapo wenye madudu marefu ni washamba sana. Halo, na nyie vifupi hamjui kuvitumia hivyo vijiba vyenu, bwana mdogo. Kongole kwetu wenye saizi zisizo na mambo mengi. Hatuvuti kete kwetu, hapana, ila tuko wazi tunaongea. Kwa nini watu wenye mashine ndefu, wanaume wenye mashine ndefu, nasema kwamba kwenye swala la kutoa bikra ni washamba? Ni kwa sababu gani? Bikra mara nyingi haitolewi kwa kuipachika, ni ngoma yani. Mara nyingi wenye dude hilo ndefu waga hawajui jinsi ya kulicontrol kwa mtu bikra. Wanajua yani kwa sababu tu mwanamke anapenda nani ndefu, basi kila sehemu ni kuipachika tu, kuichomeka. Bro, hujawa punda. Hao ambao ndo wanaanza beginner, hutaki kumfanyia kama pro, eti professional. Beginner anahitajika kufanyiwa mambo taratibu. Sasa wengi wenu wenye midude mnakuwa mnapiga zile za pro, hiyo haitakiwi. Na haswa kwa hawa bikra, endapo ukiwa na nani kubwa hauwezi kumfurahisha, atachukia sana hilo tendo kiukweli. Ila wenye hivi vidogo, vifupi nyundo, ndo inasemekana kwamba, inadaiwa kwamba ndio watu pekee ambao wana uwezo wa kuiondoa bikra ya mwanamke na kumfanya mwanamke ajihisi amani sana. Okay, tuingie namba 4. Huu ni mtazamo ambao sio wa kutilia manani, kutoka damu. Yes, bleeding. Sio mtazamo wa kutilia manani kivile, ila ni muhimu kuzingatia pia. Linapotokea suala la physical contact ya uume na kimlango cha uke, kuna msuguano fractions ambazo hutokea, inasababisha vijidamu kumtoka mwanamke. Kumbuka, kuna wanawake hawatokwagi na damu bikira yao inapotoka, na pia kuwa makini na damu hizo. Inadaiwa kuwa kuna uwezekano ukapata vijimadhara endapo damu unashauriwa utumie kinga, condom mpendwa. Sijui unanielewa. Namba 5, muonekano. Kuna mtazamo huu wa physical appearance ya wanawake ambao ni bikra na ambao sio bikra. Yes, tunaitaga sexual na non-sexual. Inadaiwa ngozi ya mwanamke ambaye hajawahi shiriki mapenzi inang'aa sana kuliko ngozi ya mwanamke ambaye ameshaanza kamchezo kakubanduliwa banduliwa. Yaani asilimia kubwa ambao bikra wana mvuto mkali wa muonekano kuliko wale ambao wameshatafunwa. Chunguza vitoto vinavyokuwa kuwa ndio utaelewa. Marufuku kuvifata. Yaani sheria ikikunasa wewe ni wa kunyongwa. Ila tazama uone jinsi wanavyokuwa. Unasema chuchu msumari, mpenzi wako hana hata chuchu msumari, unazisikia tu hizo chuchu msumari. Mwanamke ambaye hajaguswa ndio mwenye chuchu msumari zenye kueleweka. Tuwe wazi tu, hii ni Funguka. Nafunguka na wewe pasipo kuyumbisha yumbisha. Okay, namba 6, mtambue kiundani. Okay, hapa kwenye kumtambua kiundani tuanze na kipengele namba 1. Kipengele namba 1 ni maumivu. Maumivu. Okay, maumivu hii ni ishara ya kumtambua kwa ndani ukiwa unataka kufanya naye tendo. Ulalamika unamuumiza hata bado hujaingiza mboo yako yote. Yaani kichwa tu kimechungulia umeshamvuruga, au kipambo tu kidogo anacharuka na kutaka kukuondoa, msiendelee kufanya akidai unamuumiza sana. Kumvua nguo msichana huyu ni msumbufu mno na wanakuwa wasumbufu sana kitandani. Yaani huwezi jua anataka ama hataki, maana ukimuuliza anaweza jibu tufanye tu, ila ukimshikashika kunako utatamani umpige makofi. Kipengele cha pili, mpime kwa vidole viwili. Bro, use two fingers kabla hujaingiza mashine yako. Kama tu alikwambia yeye ni bikra, basi unaweza jihakikishia kwa njia hii kuona kama pana tight. Inatakiwa kidole kimoja kiingie, kingine kigome. Japo kuna wanawake ambao wakishaanza mchezo wa kujichua wenyewe, yani kujipunguzia upwiru, hawa wanaweza kukutoa kwenye radar. Oh, okay, hizo ndio ishara sita za kumtambua mwanamke ambaye hajawahi shiriki mapenzi, yani mwanamke bikra. Napendekeza utazame video hii kwenye chaneli yetu, dalili za mwanamke ambaye hajafanya mapenzi kwa muda mrefu, ama dalili za mtu ambaye hajafanya mapenzi kwa muda mrefu, ili usije ukachanganya mafaili wewe. As you know, hii ni Funguka na Mimi TV. Hatuoni aibu kufunguka na wewe panapo paswa kufunguka. Okay, Mr. DOD ndivyo anavyotumia pale Instagram, Mr. Dodi underscore. Hii ni Funguka na Mimi TV, usiache kusubscribe. Ciao ciao.